Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye majibu ya maswali yenu, jazakumullahu khairan, Mungu awajaze khairi. Auliza, mimi ilikuwa nauliza kuhusu, mimi nina mwanangu peke yake na mimi naumwa, mtoto anataka kuja kwangu lakini mume wake amemkataza, ni haki? Jibu la suala hili, Alimamu Ahmad rahimahullah asema, fi mraatin laha zaujun wa ummu maridha, mwanamke ambaye ana mume na mamake akawa ni mgonjwa. Akasema Alimamu Ahmad, taatu zawjiha aujabu alaiha min ummiha, twaa ya mwanamke kumtii mumewe yawajibika zaidi kwake kuliko mamake, illa an yadhana laha, isipokuwa mume ampe ruhusa kwenda kwa mamake kumuuguza. Na Ibnu Qudama katika Mughni asema, walizauji manuha min alkhuruji min manzilihi illa ma laha buddu bih, na ana haki mume kumzuia mke kutoka nyumbani kwake isipokuwa atoke kwa lisilokuwa na budi, sawa iwe anataka kuzuru wazazi wake wawili, ama ataka kuwatembelea kwenye ugonjwa wao, ama kuhudhuria jeneza lake mama au baba ama mmoja wao. Mwanamke mamangu akiolewa huwa mumewe ndiye mwenye kummiliki zaidi kuliko wazazi wake. Wazazi huwa na jukumu zaidi, bado binti uko chini yao, hajaolewa, hajatoka nyumbani. Akitoka nyumbani huwa chini ya twaa ya mumewe, na taatu zawjiha alaiha aujabu, na twaa ya mumewe kwake yawajibika zaidi. Kwa hivyo falaisa laha an takhruja min manzilihi, haimpasi kutoka mwanamke kwenye nyumba ya mumewe illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake. Sawa awe ameamrishwa na babake ama na mamake ama na mwingineo asiokuwa baba na mama, biitifaki al-aimma. Na iko desturi wakati mwingine mama huliingilia hili swala akamwambia toka, kama hataki kupa ruhusa toka, nimekwambia mimi utoke. Sivyo, tuangalie ni sharia jinsi ilivyozungumza, ndugu zanguni katika imani. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine ni sababu zipi au ni makosa gani ambayo humuhalalisha mume kumpokonya mke mahari na kila alichompa baada ya kumtaliki? Wameenda baadhi ya wenye elimu kuwa haifai kwa mume kutukua kwa mkewe zaidi kuliko kile alichompa, na hii ni kaulu jumhuri ulama. Na Alimamu Ahmad rahimahullah anayesema, lam ara ahadan mimman yuqtada bihi yamnau dhalika, sijamuona yoyote katika wenye kufuatwa ambao alipinga hilo. Lakini tu Imamu Ahmad asema lakinahu laysa min makarimil akhlaq, si katika tabia njema. Wakastadili kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyesema alivyosema katika 229 Suratul Baqara, fala junaha alayhima fi maftadat bi. Aya hii inasema hapo itakuwa hapana dhambi kwao mwanamume wala mwanamke katika kupokea au kutoa ajikomboleacho mwanamke. Sasa mwanamke kwa kujikomboa atatoa mpe mume, si mbaya, si dhambi, na mwanamume tapokea kwenye malengo hayo. Lakini wengine katika wanavyuoni wasema walimesimama msimamo la yajuzu an ya'khudha minha akthara mimma ataha dhalik, haifai kumpokonya na kuchukua zaidi kuliko kile alichompa, kwa hadithi ya Mtume ile yani Imraatu Qais, wakati alipotaka kujikomboa mpaka kukubali kurudisha mahari yake kwa kuwa hantaki tu.
Basi aliamrishwa arudishe yale mahari aliyotoa mume tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia mwanamke huu, ataruddina alaihi hadiqatahu, je, uko tayari kumrudishia shamba lake ikiwa ndiyo mahari aliyokupa? Akasema niko tayari. Akamregeshia kile kile alichopewa, akamrudishia. Kwa hivyo haifai kuchukua zaidi kuliko alichokitoa mume. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, mtu akitaka kwenda umra pia lazima asiwe na deni, na iwapo amelipiwa, na maanisha kulipiwa hiyo safari ya umra na ana deni, basi ayuhuma yuqaddamu adau lumrati am sadadu dain, lipi linalochangulizwa, kutekeleza umra ama kuziba ile pengo wa deni unaodaiwa? Ndugu zanguni katika imani, swala mzuri, Mungu amjazie khairi aliyeuliza, lakini jua ya kwamba huququl ibadi muqaddamatun fi ujubi ladai ala alhaji wal umrati, haki za wanadamu ndizo zinazochangulizwa katika kuliko kuwajibika utekelezaji wa hija na umra. Haifai kwa Muislamu kutoka hali ya kuwa anataka kuhiji ama kufanya umra, na hapo hapo kuna wanaomfukuza na kumtafuta kwa mali ambao ameyatukua deni kwao, na kuna wengine wakidai hudai kwa ikirahi, na kuna wengine wakikopa hukopa kwa inadi. Na hiyo sharia ni kuhifadhi sharia yetu tukufu safi kubwa, kuhifadhi haki za watu, na vile vile ni pupa la sheria kubakisha roho ya mawadda na mapenzi na ushikamano kati ya watu. Tushikaneni kwa kukopana na kwa kulipana. Fala yaakulu ba'dhuhum mala ba'd, mmoja wao asile au baadhi ya watu wasile mali ya baadhi yao. Wala yataadda ahadun ala ahadin, wala sikeuke mpaka yoyote kumkeukia mwingine. Ndiyo dini, ndiyo Ibnu Baz rahimahullahu ta'ala alayhi rahmatan wasi'a asema, alwajibu yabtadiu biddin, wajibu ni kuanza kulipa deni. Idha kana dainu hala, ikiwa deni la hapo hapo aweza kulilipa, na watu wa deni wakawa hawakumsamehe, basi hapo itawajibika aanze kulipa deni. Ama ikiwa ni deni ambalo limetukua muda, aweza kuvuta muda kidogo, aweza kujitakasa nalo hilo deni baada ya kurudi haji ama umra, na watu wanaondai wakawa na usamehevu wenye kujulikana kwa kumsamehe, basi hana ubaya kwenda kuhiji kufanya umra akawa na deni kwa masikizano hayo na kutilia nguvu. Mwaka 2000 mimi nilipata safari ya haji alhamdulillah, kwa kuwadhuyufu khadimil haramaini sharifain, na nilikuweko na deni ambao si ndogo, lakini nikazungumza na mwenye deni, kaambia hii sare chembelecho nimeipata, kikosa tena mpaka Mungu atakaponijalia tena. Wallahi kwa usafi wa roho akanambia, nenda shekhe wangu kahiji, niko radhi na deni yangu, ukirudi salama utanilipa, la itapicha faradhi huko, nimekusamehe fi dunia wal akhira. Basi ntujaribu na deni, akaenda kwa nandai, mimi nimepata safari ya hija kadhaa kadhaa kadhaa. Aweza akakuruhusu na ni halali uende juu ukiwa na deni, aweza asikuruhusu, basi si mustatoi tena, uketi ulipe ile deni. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Swala lingine linasema riziki na ndoa huwa kweli imeandikwa mbinguni kuwa nitamuoa fulani ama ataolewa fulani na fulani? Sikusema sisi ndoa huandikwa mbinguni, ni kweli? Naam, kullu shay'in mundhu khalaqa Allahu alqalam ila yaumi alqiyama, kila kitu toka Mungu aiumbe kalamu basi imeandikwa kwa kadari katika lauhul mahfudh mpaka siku ya Kiyama. Fa innahu maktubun fi lauhin mahfudh, imeandikwa kwenye ubao uliohifadhiwa. Kama ambavyo ruzuku za waja zimeandikwa na zimekadiriwa sababu za kutafuta ruzuku, hivyo hivyo ndoa ya wanadamu pia imeandikwa, imekadiriwa Na imeandikwa kwa Mungu kwenye Lauhul Mahfudhi, huyu taolewa na nani na nani taolewa na nani, na huyu atakuwa mke wa fulani na huyu atakuwa mume wa fulani, kwa kujulikana mbinguni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hakufichiki chochote ardhini wala mbinguni. Haya yako katika Fatawa Almar'ati Almuslima, volume ya pili, safha 168 mpaka 169, iliyonisaidia kwenye kulijibu swala hili. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kuoa mke wa pili ni sharti aridhishwe mke wa kwanza. Ni haya haya yaliyoko kwenye ramani. Mungu awajazie khair. Ridhaa ya mke haikusharutishwa katika ndoa ya mume kumwoa wa pili, si lazima wa kwanza aridhike, haikuwekwa sharuti hiyo. Lakini laisa ridhaha shartan fi jawazi taaddud, kuridhika mke wa kwanza si sharuti kujuzu mtu kuoa mwingine akiwa na uwezo na uadilifu kwa kulitumia neno la Mwenyezi Mungu. Fa in khiftum alla ta'dilu, mukichelea kutofanya uadilifu, fawahida, bakini na mmoja tu, sharti ni uadilifu. Na neno la Mtume SAW sallam, enyi kongamano la mabarobaro, anayeweza miongoni mwenu kujihifadhi aoe, hakika kuoa ni hifadhi ya macho na hifadhi ya tupu. Asiyeweza ajilazimishe kufunga, ndio hifadhi yake. Ni hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ni juu yako kufanya pupa wewe mume utakayezidisha mke juu ya kutimiza uadilifu na kusimama kwa kila kinachojilazimu na kinacholazimika kwa wake wote wawili. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.